Katika kuadhimisha miaka 2 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani, nini maoni ya baadhi ya wakazi wa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha juu ya zoezi la kuwaondoa wafugaji na wenyeji wa wilaya hiyo?
Miaka miwili ya Rais Samia kwenye jamii za kifugaji, tunaona kwamba kuna operations zilikuwa zinaendelea katika maeneo yao. Kwa mfano ukiangazia Loliondo na kule Ngorongoro, kilichokuwa kimefanyika kule, watu walikosa kuhudumiwa huku nchini kwao, wengine wakapata hifadhi Kenya. Huku kule pia kuna wazee mpaka leo hawapatikani na hawajulikani walivyo. Kuna mzee mmoja wa miaka 88 anaitwa Mzee Oleriagi, mpaka sasa hajulikani alipo. Lakini pia tunakumbuka viongozi walikamatwa, then baadaye wakafunguliwa kesi za mauaji, lakini kama mtakumbuka walikuja kuachiwa pengine baada ya serikali ama ofisi ya DPP kuona kwamba hawana sababu ya kuendelea nayo. Lakini pia tumeona kuna utaifishwaji mwingi wa mifugo ya jamii ile kwa mazingira ya kule Loliondo na mazingira ya Ngorongoro. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni miaka miwili ambayo imekuwa ni magumu sana kwao, ni miaka ambayo pengine wameingia katika kipindi kigumu sana kwao, tukilinganisha na kwamba basi kuna watu wengine wanafurahi kwa miaka hii miwili, lakini wao wamekuwa kwenye kipindi cha majonzi, labda kwa sababu ya kupoteza ndugu zao, lakini pia kwa sababu ya kupoteza maeneo yao, lakini pia kufanyiwa kampeni na ambayo ilikuwa ikiratibiwa na waandishi wa habari ambayo pengine walipata baraka, na tunadhani walipata pengine baraka na serikali kama ambavyo walikuwa wakifanya spinning zile, majina mabaya wameitwa wao, lakini utakumbuka pia kule Mwanga kuna kijana miaka 17 alipigwa risasi na wanajeshi wa uhifadhi, lakini alipoteza maisha. Hatukuona kama aliwajibishwa yule askari, na kile kilichotokea kule Longido, mifugo kutaifishwa na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jamii ya kifugaji pase kwa miaka hii miwili wameumia, na pengine basi wanahitaji pengine kwa miaka hii nyingine inayokuja walau wapate faraja, isije ikawa tena ni miaka ya kuendelea kuumizwa na kuingizwa kwenye umaskini mkubwa. Nashukuru.
Kwa jina naitwa Lengai Moli. Tumeshuhudia wimbi kubwa la ukamataji wa mifugo na utozaji wa faini na utaifishaji kwa maeneo karibia ya nyingi sana ya wafugaji ikiwepo Loliondo, maeneo ya Simanjiro, maeneo ya Ngorongoro. Lakini vile vile wafugaji wamekuwa kwenye mazingira ya kuto unrest ambayo imechukua shughuli zao nyingi sana. Wamekuwa na mahangaiko maeneo ya Ngorongoro watu wamebinywa kwenye masuala ya miradi. Hizo ni changamoto ambazo tumeshuhudia kipindi hichi cha Samia Suluhu. Moja, lazima kuwepo na political will ya kutatua matatizo ya wafugaji. Moja ikiwa ni kurekebisha sera ambazo zinaelemea upande wa uhifadhi na kukandamiza ufugaji, lakini ziwe na sera ambayo inakuwa na ustawi kwa upande zote, ufugaji, uhifadhi na utalii. Lakini vile vile mifumo ya utawala imekaa vibaya, kwa sababu naona kama serikali kuu inafanya mambo, hata serikali za mitaa huku hazina nafasi yoyote ya kuchangia nini kifanyike. Unakuta serikali za mitaa zimewekwa pembeni, utekelezaji wa mambo yote unafanywa na serikali kuu. Kwa hiyo inahitajika mifumo rafiki ambayo hata serikali za mitaa zinaweza likafanya shughuli kama serikali kamili yenye mamlaka kama ilivyo sheria kuu, serikali kuu.